Kuwa na uzito wenye afya anapokuwa, huku pia ikiwa ni njia nzuri sana ya kuzuia mama kupata ujauzito.
I'm here today we are marking the end of breastfeeding week. That is, we are celebrating. We had a breastfeeding week from 1st of August to 7th of August. So what is the importance of breastfeeding? This is to the baby. So we encourage breastfeeding because, first of all, it has breast milk as antibodies, which are good for babies' growth. They protect us from infection. This is the first milk. It doesn't need warming. There's nothing the mother has to do apart from just being with the baby. It is also important in that we prevent many diseases. We help in growth of our babies. And to the mother, it's a form of contraceptive. So we are embracing breastfeeding for the first 6 months, which means we start complementary feeds at 7 months. We are encouraging our formal and informal employers to embrace breastfeeding, our churches to have a place where baby and the mother can have some privacy and breastfeed.
Actually, ningetaka kuwahamasisha wanaume kwamba ukiona mtoto wako anyonyeshi vizuri, hiyo inapaswa kuwa kama mwamko kwako, sababu ule mtoto kama anyonyi vizuri, ndio unapata watoto wengi wananyonya vizuri ama anyonyi vizuri, wanakuwa na magonjwa mara kwa mara. Kwa hivyo sasa inakuwa kwa mara mingi either kwa hospitali akitibiwa ama anakaa kama anatumia zile madawa, lakini mtoto akinyonya vizuri unapata magonjwa yanapungua.
Naam, tukitoka maeneo hayo kwa